Mtazamaji wa Global TV, hapa unavyoona niko katika ghala la sukari aina ya white sugar ama sukari nyeupe, ambayo pia hutumika katika kutengeneza kinywaji bora kabisa duniani cha Jambo Energy Drink. Na sukari hii hutumika kutengeneza simple syrup ambayo huchanganywa na flavor ama ladha, kisha kutengenezea final syrup ambayo baada ya kukamilika kwa final syrup tayari kuanza kwa uzalishaji wa kinywaji hiki bora cha Jambo Energy Drink. Tazama mtazamaji, na kukutanisha na mtaalam wa ubora katika kinywaji hiki ambaye atatufafanulia kuanzia hatua ya kwanza na kutuonesha kwa vitendo mpaka hatua ya mwisho, kisha kukamilika kwa kinywaji hiki cha Jambo Energy Drink. Naitwa Catherine Kahabi, twende. Mtazamaji, hii ndiyo Jambo Food Products, kiwanda pekee Afrika Mashariki na Kati kinachotengeneza kinywaji cha Jambo Energy Drink chenye ubora wa hali ya juu na ladha ya kipekee. Ni wakati sasa wa kumsikiliza mtaalamu mwingine ili naye aendelee kutuonesha ni jinsi gani kinywaji hiki kitamu na chenye nguvu kinavyotengenezwa, yaani Jambo Energy Drink.
Kwa majina naitwa Wilson Mseti. Mimi ni msimamizi wa ubora wa Jambo Food Product. Kwa maana nyingine mimi ni Quality Assurance Manager. Hapo tupo Jambo Food Product, na mahali tuko hapa ni sehemu ambayo tunahifadhi sukari kwa muda kwa ajili ya kuanza utengenezaji wa Jambo Energy Drink. Sukari hii inaonekana hapa ni white refined sugar, ambayo sukari hii tunaitoa Ufaransa. Ni tofauti na brown sugar ambayo inatumika nyumbani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Tunapokuwa tunaanza uzalishaji, kitu cha kwanza tunapokea order kutoka kwa either production manager, whatever. Tuna tayari kuanza uzalishaji kulingana na kiasi ambacho kinahitajika. Tunahitaji katoni kadhaa, tunahitaji pallet kadhaa, tunapokea kwanza order. Order inapokuja tunaanza kupanga mifuko. Tunafanya hesabu, tunaona kwamba tunataka tutengeneze energy drink kiasi kadhaa. Tunafanya hesabu ya calculation kuangalia tunahitaji mifuko ya sukari kiasi gani. Mfuko mmoja unavyoonekana hapa una kilogramu 50. Kilogramu 50 mfuko mmoja. Kinachofanyika ni kwamba mahali unaona ni sehemu ya dumping area, ni sehemu ya kinu, mahali ambapo tunamwaga sukari, tuna transfer sukari kwenda syrup room. Tunapotaka kutransfer kwenda kwenye sukari kwenda kwenye syrup room, tayari tuna idadi ya mifuko tunayohitaji. Tunahitaji mifuko 50, tunahitaji mifuko mingapi kulingana na kiasi cha energy drink tunachotaka kutengeneza. Matengenezo ya energy drink yanaanza kwanza na simple syrup. Simple syrup ni mchanganyiko wa hot water na sukari ambayo tunamimina kwenye kinu. Kwa hiyo hot water plus hot water ukijumlisha na maji ya moto unapata simple syrup. Kwa hiyo kiufupi kinachofanyika hapa ni sehemu ya kumimina sukari kwenye kinu. Tukimaliza kumimina sukari kwenye kinu, tuna transfer kwenda kwenye hot dissolving tank ambalo lina maji ya moto tayari kuanza kutengeneza simple syrup.
Na mpenzi mtazamaji wetu, kinywaji kinachotembea kwenye laini ni Jambo Power, Jambo Energy Drink, na hatua ambayo iliyopo kwenye mashine hapa ni baada ya chupa kutoka kuwa imejazwa kinywaji ambacho ni kinywaji bora kabisa, ambacho ni kinywaji kwa ajili ya kuongeza nguvu. Hatua iliyopo hapa ni sehemu ambayo inakuwa ni dryer. Dryer ni kwa ajili ya kukausha chupa kwa ajili ya kwenda kwenye lebo, kufungwa lebo. Baada ya kufungwa lebo, kinywaji kinatoka hapo kuelekea kwenye kifungashio cha mwisho kwa maana ya packaging. Na mashine iliyoko hapa ni mashine ambayo ni dryer kwa ajili ya kukausha ili lebo iweze kukaa kwenye kiwango ambacho ni kizuri, kiwango kinachostahili, kiwango ambacho pia kinamvutia mnywaji wa bidhaa zetu, hasa vinywaji vyetu vya Jambo Drinking. Mtazamaji wetu, ya hapa eneo lililopo ni Jambo Food Products, na eneo lililopo ni katika mashine ya heating module.
Na hii niliyoshika mkononi ni preform kabla haijawa chupa. Baada ya kuwa heated kwenye heating module, inaingia kwenye blower molder ambayo ina uwezo wa kuzalisha 36,000 chupa kwa saa, na ikitoka hapo inakwenda kwenye cooling, kwa maana ilikuwa imekuwa heated. Baada ya kuwa heated ikawa blowed kuwa chupa, na baada ya hapo ikaenda kuwa kwenye cool. Baada ya cool inakwenda kwenye kujazwa tayari. Baada ya kujazwa inakwenda kwenye kufungwa mfuniko, na baada ya mfuniko inakwenda kwenye kupigwa batch number pamoja kwa maana ya date code. Na ni kinywaji bora, kinywaji kizuri, Jambo Power Energy. Mpenzi mtazamaji wetu, napenda uendelee kukitumia kinywaji cha Jambo. Ni vinywaji bora, ni vinywaji vizuri kabisa.
Mpaka hapa kinywaji chetu kimekamilika. Kwa wewe ambaye unahitaji nguvu ya ziada au umechoka kutoka kwenye shughuli zako kwa kazi ngumu, Jambo Energy Drink itakufaa sana. Na kwa wewe ambaye unataka kuwa wakala wetu wa mikoani na hata nje ya mipaka, tupigie sasa kwa nambari 0757888001 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yaani email salim@jambogrouptz.net. Kwa niaba ya wote, naitwa Catherine Kahabi CK.